So, mimi ninachowaza nasema Putin anapigana katika mwendo wa kobe ili kusudi ifike hatua au wanaomsapoti Zelensky wachoke, yani wao wawe tired, wameisha, kwa sababu kama lengo ni kwamba Putin amalizane na Ukraine, mimi sidhani kama hivi vita vingechukua muda wote mpaka sasa hivi. Yaani kwanza sioni sababu. Alafu by the way sidhani hata kama anasonga mbele saa hizi, yaani kama vile ameweka tu pap akatulia, au hawaji wala yeye asongi. Lakini kwa nini asonge mbele apigane amalizane huyu jamaa amfute kabisa, mfukuze huyu atoke huku, kwa sababu kama kumuua atake ampige atoke aondoke.
Ndio.
Kwa nini apigana hivyo? Yaani ndio ninachouliza, lengo la hiyo vita ni nini? Lengo kweli ni Ukraine au lengo ni Ulaya? Kwa sababu wale wanaotoa misaada ni sio wanatoa misaada mpaka wachoke. Na hali inakuwa mbaya, wanaandamana kila sehemu, huko wanaandamana wananchi, huko wanafanyaje, huko wanafanyaje.
Wanatoka
Sasa wanaona kwa Marekani maisha yanakuwa magumu, watu wa Marekani tumia hela nyingi kusaidia kuleta misaada Ukraine, mara na Ukraine, lakini watu wake wanakufa na njaa na dawa hamna, watu maskini wanazidi kuongezeka.
Balai, Marekani hawezi kuchoka kuisupport Ukraine. Labda bunge liamue tu, afadhali na nafuu ya Ukraine ni mpaka pale Marekani atakapoingia rais mwingine mpya. Akiingia rais mpya naye Marekani au Trump akafanikiwa kushinda, ndio labda huenda tukakaa na upepo mwingine. Kwa hiyo kwa Marekani na Umoja wa Ulaya hawawezi kuacha kumsaidia Ukraine, labda kuwe na sababu zinginezo.
Okay, sasa kumsaidia kunahitaji hela na rasilimali, si ndio? Rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali vifaa vya kivita na vitu vingine vya nani vya kiutu. Lakini kumbuka msambazaji mkubwa wa nani wa aliyekuwa anaweka Ulaya mjini ni Putin. Kwa hiyo sasa hivi hawana nishati Ulaya, maana yake hata viwanda vyao.
Ngoja ngoja. Balagi,
Naam.
wazungu wana hata Marekani mwenyewe tunasema maisha Marekani ni magumu, ni kwa kipindi cha mwaka jana, na tunafahamu uchumi pia umeshuka kidogo, lakini wale watu wana uwezo mkubwa sana wa kurevive. Yaani wana tabia ya kurevive. Unajua mataifa ya Umoja wa Ulaya wako watu wachache wenye akili kubwa. Walio wengi yaani wazungu wengi wanaishi kwa kutegemea watu wazungu wachache wenye akili kubwa. Na wale watu tangu mwaka jana baada ya Urusi kuvamia Ukraine walianza kufikiria namna gani ya kuacha kuwa tegemezi kwa Urusi, japo katika mazingira magumu sana, japo kwa maumivu makubwa sana, japo kwa shida sana, lakini walianza kufikiria namna gani ya kuacha kumtegemea Urusi na rasilimali zake ili kuepuka kuja kuwa watumwa wa rasilimali za Urusi. Lakini pia vile vile kitendo cha Umoja wa Ulaya kuanza kuacha kutegemea rasilimali za Urusi kinawachukua muda mrefu na maumivu makubwa na gharama kubwa kuanza upya kutafuta sehemu nyingine ambayo watategemea zaidi. Ndio maana wamekuja wengine Tanzania, wengine Mozambiki, wengine Kongo, wengine Niger, wengine Algeria, wengine Tunisia, wengine wapi. Kote huko ni gesi. Gesi inatafutwa, na sasa hivi wamekuja wazungu wengi sana bana Afrika kutafuta rasilimali nyingi zaidi kama walivyofanya 945 baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, wakaishiwa rasilimali, viwanda vikafa, wakaja Afrika in order to revamp their economy. Lengo kubwa la wao kuja Afrika baada ya vita vya pili was to revamp their economy, to solve the economic problems. Sasa hivi pia wamekuja tena Afrika kwa lengo lile lile ili kurevamp, kulinda uchumi ambao unayumba. Kwa hiyo hali ni mbaya. Hali ni mbaya, lakini wanaishi humo humo katika mazingira mabaya hayo. Wakati huo huo hawataki kukubali kwamba Urusi eti hawashinde vitani, hawataki kukubali. Wakati huo wanatafuta sehemu nyingine Mashariki ya Kati, wapi wapi wapi, kutafuta replacements ya gas, replacements ya mafuta na baadhi ya chakula na vitu vingine. Kwa hiyo wale watu huwa hawamalizaji mabifu yao. Wanaweza waka slow down kidogo, kama kipindi waka slow down kidogo, Lakini baadaye wakaja tena. Na pia vivyo washakula viapo, kwa sababu Vladimir Putin akifanikiwa kuchukua majimbo completely, ni Umoja wa Ulaya haupo salama kama walivyosema wao, na Urusi anazidi kuwa taifa kubwa zaidi kuliko kawaida.
Mm. Mm.
Kumbuka majimbo manne yote yawe sehemu ya Urusi, yale majimbo yana thamani ya trilioni karibia 28 dola za Kimarekani.
Mm.
Kuna makaa ya mawe pale, kuna gesi, kuna mafuta, kuna nini, yaani majimbo haya ni majimbo ambayo yana rasilimali kubwa sana.
Mm.
Ndio maana inabidi wazungu wamsupport Zelensky inavyotakiwa, kwa sababu Urusi akichukua mazima yale majimbo, ndugu yangu, Umoja wa Ulaya wanazidi kuwa wadhaifu, wanazidi kuwa wadogo zaidi, na Urusi anazidi kuwa taifa kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Na Vladimir Putin mwakani anagombania uchaguzi, ila sasa sijajua anagombania na nani, maana sijui ana mpinzani, sijui kama ana mpinzani au hawana, lakini anagombania tena.
Mm. Ehe.
Anagombania tena. Sasa mpinzani wake ndio hatumfahamu ni nani mpinzani wa Vladimir Putin, lakini anagombania tena. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa katika mazingira hayo
Mm.
unafanyaje ili Urusi pia sio kama adhoofike, anadhoofika. Vikwazo vile vikwazo vya Umoja wa Ulaya na Marekani ni vikwazo vya muda mrefu zaidi ambavyo inabidi Urusi aendelee kuwa na akili kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm.
Lakini wakati huo pia China ana shida ya kiuchumi sasa hivi, India amerudi nyuma kidogo kwa sababu waliomlinda Urusi ili uchumi usiporomoke ni China na India mwanzoni kabisa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na sasa hivi rasilimali kubwa ambayo Urusi anayo ni mafuta, gesi, uranium na teknolojia pia anayo. Lakini kwa sababu Urusi ina teknolojia kubwa, anafanya biashara kubwa na Irani na China na India na mataifa mengine, kwa kidogo kidogo pia sio kwamba aathiriki, anaathirika, ila chakula anacho, teknolojia anayo, kwa anakuwa anaathirika sio katika kiwango kile, lakini uchumi wake pia Urusi pia vile vile sio kama uyumba unayumba, ile kwa sababu Urusi pia ana akili ya kurevive, kusonga mbele, kurudi nyuma, ndio maana yuko pale alivyo leo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wazungu hawaachi kumsakama Urusi, na juzi juzi hapa wameongeza vikwazo kwa Urusi, hawawezi kuacha kumsakama mwanzo mwisho.
Mm.
Sasa kesi kubwa ni hiyo kesi ya Ukraine. Wanafanyaje? Urusi anataka Ukraine asiwe mwanachama wa NATO, anataka Ukraine awe neutral, lakini Urusi wakati huo huo hata hawezi kuyaachia majimbo yale manne ambayo kayachukua, hawezi kuyaachia hata kama Ukraine yaani inabidi Ukraine afuate vile Urusi anavyotaka.
Mm. Mm.
Lakini je, Marekani yuko tayari?
Mm.
Umoja wa Ulaya uko tayari? Ukraine ipo tayari? Ukraine haiko tayari. Ndio maana swala la mazungumzo inashindikana. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kuzungumza, yale mazungumzo ya mwanzo kabisa ya mwezi wa 5 mwaka jana 2022 ambayo ilikuwa inasimamiwa na Israeli, kwa inasimamiwa na Uturuki na Umoja wa Kimataifa na baadhi ya maafisa wa Marekani, yale ndio mazungumzo ambayo yanatakiwa yasikilizwe.
Eh.
Lakini Boris Johnson aka Bojo alienda Ukraine, Biden alienda Ukraine, umeona Urusi alienda Ukraine, Stoltenberg ameenda Ukraine, viongozi wengi wameenda Ukraine kumshinikiza Ukraine kwamba asikate tamaa, aendelee kupambana mpaka mwisho. Je, hiyo kesi inakuwaje? Kwa inabidi sasa watu waendelee kumalizana mpaka pale mmoja atakapokubali kwamba huyu bwana, mimi nimeshindwa, mimi naishia hapa, au mpaka pale uongozi utakapobadilishwa. Unless ni kesi Zelensky aondoke madarakani au wao aingie kiongozi mwingine, au Marekani aingie kiongozi mwingine.
Mm.
Lakini kama nani yuko madarakani, Biden, Zelensky yuko madarakani, basi tusubiri vita mpaka mwaka 2024.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi wapenda amani duniani wanasema Zelensky anatakiwa akubali matokeo ili vita viishe, ili mali kuwe na utulivu angalau. Lakini wameshapoteza sana. Zelensky pia anadaiwa yule, kumbuka anadaiwa na Umoja wa Ulaya, anadaiwa na Marekani pia vile vile.
Mm.
Umeona? Kwa pia vile vile baada ya Zelensky kushinda yale majimbo yote yale atakabidhiwa wazungu tu wawekeze kwa walime, wachimbe madini, wafanyaje. Lakini sasa inawezekana vipi? Kwa kesi ni ngumu, ni kama kesi ya Israel, ni kesi moja ngumu sana. Hamna mahakama duniani inaweza ikatatua kesi ya Israel Balagi. Hamna mahakama duniani. Hakuna. Hakuna mahakama. Kwa hiyo wameamua sasa kumalizana. Wao Hamas, wao watapigana, watamalizana hivyo hivyo, watakaa watapoa, watatulia, hivyo hivyo mdogo watapoa, watatulia hivyo hivyo mdogo mdogo. Lakini hatari kubwa zaidi ipo kwa upande wa Israeli, japo tunafahamu kachukua eneo kubwa, lakini Israeli ili kuishi kwake, ili aendelee kuishi vizuri Israeli inabidi aendelee sasa yaani aendelee kuwatafuta hao.
Mm.
Akiacha leo, akiwaacha Hamas leo, yaani hiyo operation ya Israel kuingia Gaza ndio hiyo operation ya kudumu.
Mm.
Lakini akiwaacha leo, akiwaacha Hamas leo, mbona tunakoelekea ni maumivu makubwa sana atayapata.
Mm. Okay, sawa Mpoki. Sasa tukirudi katika Israel nani katika Ukraine na Urusi, kwa mujibu wa maelezo uliotoa hapo, kwamba suluhu hakuna. Sasa kwa nini mzee mzima Asimalize mchezo? Why is he taking so long? Yaani kwa nini? Ni kwamba hawezi au shida ni nini? Yaani kwa mujibu wa mtazamo wako, ufahamu wako, uelewa wako, ni kwa nini sasa baada ya kugundua
Walisema hawataki haraka. Walisema wao ni mdogo mdogo, yani mkojo mdogo mdogo. Walisema hawataki kuishi wenyewe. Kwa au kumsikia Vladimir Putin. Walisema ni mkojo mdogo mdogo. Kwa hiyo wanaenda mdogo mdogo, yani wanaamini katika msemo wa chululu si ndundundu. Na pia vile vile ile ni operation sio vita.
Mm.
Na pia vile vile hawezi kumua Zelensky, anamwangalia tu. Sasa hatujajua lengo kubwa ni nini, kwa sababu anatakiwa tu amalize mchezo. Sasa kama umalizi mchezo unasumbuliwa, tunasumbuliwa, tunasumbuliwa tu.
Mm.
Na hapo ndo udhaifu unakuja wa Vladimir Putin, udhaifu wake uko hapa. Na wazungu wanaendelea kujifunza. Kuna clip nilirekodi juzi kama wiki iliyopita, jamaa wangu mmoja nilizifuatilia. Nilizungumza kiundani zaidi.
Mm.
Umeona? Na wazungu wanazidi kujifunza kwa Vladimir Putin. Lakini vile vile Putin amesema siwezi kuishi mwenyewe. Kuna watu wasiokuwa na ambao hawana hatia kule, hataki kuwa raia. Kwa ni jeshi kwa jeshi, ni jeshi kwa jeshi. Kama ni jeshi kwa jeshi, basi tegemea vita vya muda mrefu zaidi. Lakini pia vile vile ni kwamba bado Zelensky hajamgusa Vladimir Putin pabaya. Lakini ipo siku tu, ipo siku michezo huu mzaa mzaa huu wa mbuzi. Ipo siku mtoto atampanda mama.
Mm.
Ipo siku Zelensky atamgusa Vladimir Putin pabaya. Akimgusa Vladimir Putin pabaya, ndipo tutaona hasira za Vladimir Putin dhidi ya Ukraine. Lakini kwa sasa hivi wanasema ni kidogo kidogo, kwa sababu wapo watu ambao
Mm.
hawana hatia. Lakini lengo pia la Vladimir Putin alikuwa kumuua Zelensky, alikuwa kuchukua Ukraine yote. Lengo ni kuchukua majimbo manne. Basi na